Mtoto hauna tena, unakosa uelewa.
Love, love me again. Love me again. Nipende tena mpenzi, moyo wangu walia usiku na mchana, usiniache gizani, bado nakupenda, nimebaki na ndoto zenye maumivu sana, upendo ulipotea kama jua la.
Sandra kiukweli haamini kile ambacho anachokisikia kwamba hadi hivi sasa mtoto hayupo tena na ni ngumu kuweza kumpata. Kiukweli ni maumivu mazito sana ambayo unaweza ukayapata na kuyahisi, kwa sababu upinde ambapo ujauzito unapokuwepo basi kunakuwa na matarajio makubwa sana kwamba huyo mtoto huenda atakuwa ni mtoto ambaye atakuja kutupatia furaha hizo kwa changamoto ambazo tumekuwa tukizipitia, lakini kwa sasa ndio hivyo, changamoto imekuja kuwa kubwa sana kwa sababu ameweza kutolewa. Sasa ni bora walau iharibike tu mimba, ila kibaya zaidi ni kwamba kuna watu wenye roho mbaya kweli kweli ambao wameweza kuhusika, na sisi watazamaji tunamfahamu kabisa ni Suzi. Suzi ndiye aliyehusika, hakika inauma kinoma noma. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, kitu hamsini kwamba hakikisha kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Lakini kama bado huja subscribe, basi nikusihi muda huu sekunde chache tu, sekunde chache bonyeza neno sasa, alafu kisha tuweze kuangazia uchambuzi na moja kwa moja hapa. Hii ni Bongo Movie Network na hapa huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina. Sasa tukiangazia vitu vingi kikubwa, lakini cha msingi ni kwamba nikufahamisha yale matukio ambayo yanakwenda kujiri. Sasa mwanzo kabisa, kama tulivyoona mwanzoni kabisa, tuliweza kuona namna gani kwa upande mzima wa King alijikuta hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Winnie, kajikuta kashaingia kwenye penzi zito pamoja na King. Sasa hii issue ilianzia pale mwanzoni kabisa ambapo wakati King na alipokuwa akienda pale nyumbani aliweza kumkuta Winnie akijikwaa pale, na pale ndipo hisia zilianza kuchechamaa, yani tuseme pale penzi ndio ambapo lilipoingia, tuseme linaingia ile tunaita kwamba yani kama chakula kimeingia chumvi na chumvi kidogo imekolea vibaya sana. Sasa hapo ndipo mambo yalipoanza kukua hai, yani ile kihalisia. Sasa hapa sasa hivi Winnie anajaribu kuforce, na tuliweza kuona namna gani ambavyo amekuwa akiwaza sana na huku akiahidi au akiamini kwamba kuna namna ambayo au kuna hali ambayo aidha kuna siku moja au kuna wakati ambao labda hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni King, basi atakuja amkubali. Yani kuna namna fulani hivi ambayo kifupi anaamini kwamba kuna namna ambayo atakuja King amkubalie. Hivyo ndivyo ambavyo kitu ambacho anachoamini kwa sasa, kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Sasa wakati haya yanaendelea ni kwamba mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli na fire, yani hapa mambo yanazidi kuwa fire kinoma noma na balaa ni nzito. Sasa issue nyingine ambayo pia tuliweza kuiona hasa kwa upande mzima wa namna mambo yanavyokwenda ni kwamba kwa upande mzima wa sasa wa hali halisi ya Suzi. Suzi kwa sasa ni kama akachanganyikiwa sana, yani anapitia hali ngumu sana na amejikuta akiwa katika hali ambayo anafanya mawazo. Unajua ukimfanyia kitu kibaya mtu sometimes huwezi ukawa na amani. Sasa vitu ambavyo huwa vinachanganya sana ni pale ambapo unakuwa unawaza kwamba sasa je, kama hii siku moja akija akafahamu kweli, mimi nitaweka wapi uso wangu? Hali yangu itakuwaje? Hapo ndipo ambapo kitu ambacho huwa sana kinampa mtu stress na mawazo, hasa pale anapojifikiria na kujiuliza maswali kama hayo. Kwa hivyo hiyo ndio hali halisi ambayo anaojifikiria, lakini pia kaamua aweze kuondoka pale aje huku walao kuja huku nyumbani kuweza kutulia. Lakini ndio kwanza siri imeanza kuvuja, kwa sababu tayari hasa kwa upande mzima wa hapa nyumbani tayari ameanza kushtukiwa na kuulizwa maswali ambayo kiufupi ni mazito sana, baada ya kuwa anauliza kwamba anakutoa hongera kwa kilichotokea. Kwa hivyo hili kiufupi ni balaa zito kinoma noma ambalo itakuja kumletea shida, kwa sababu mwisho wa siku lazima ukweli uweze kujulikana, na ukweli utakapojulikana basi hapo ndipo shida itakapoanzia. Kama vile ile mara ya kwanza alivyomteka, basi hii pia itakuja julikana, itakuwa ni hatari sana. Sasa kwa upande mzima wa Mzee Tanu kwa sasa, naye haelewi kabisa kwamba ni nini hasa kiweze kufanyika, yani hajui nini kifanyike kwa sababu hajui hali halisi ya mtoto wake Sandra ikoje, nini kinachoendelea, aidha kwa namna moja au nyingine yuko wapi. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo kifupi binafsi kwa upande wake Inamuia shida na vigumu sana hasa kuweza kufikiria sana, na hii inampa shida sana kwa sababu ni jambo ambalo kiufupi ni zito sana, na ukijaribu kulifikiria na kulichunguza basi linafikirisha sana, inaweza kusababisha kupata stress hasa kwa baba ambaye kiufupi ni balaa zito. Sasa turejee pia kwa upande mwingine bana, hasa kwa mwanasheria pamoja na Semeni. Kiufupi ni kwamba Semeni kaingia katika choo cha kike, yani hiki choo cha kike hata kama ni mwanamke lakini ndo vile kaingia choo cha kike. Si tuseme kwamba kaingia choo cha kiume au tusemeje? Yani kiufupi ukifikiria ni kwamba kwa sababu hamjui hata jina, yani hamfahamu hata jina lake, akajikuta ni kwamba ameingia kwenye mahusiano naye na katika hali ambayo kifupi yule jamaa alikuwa ni tamaa tu. Sasa leo ndio kweli unakuja kugundulika kwamba huu dingi au mwanasheria wa mchongo jamaa na mke na ameoa. Sasa hili ni balaa zito kwa sababu tayari hapo Semeni kashaingia kwenye majanga mazito sana ambao kiufupi hata afanyeje itakuwa ni balaa zito. Lakini cha ajabu ni kwamba bado hajajua, hajamfahamu huyo mke wake. Kwa hivyo moja kwa moja kaahidi kwamba atahakikisha anapambana kuweza kuhakikisha anamharibia naye ndoa yake kama alivyomharibia maisha yake, basi ndio hicho kitu ambacho naye pia atakwenda kukifanya. Lakini hii na naona ni jambo ambalo kiufupi linakuwa haliko sawa, kwa sababu kwa upande wa Semeni kama ni mtu ambaye angekuwa anajiheshimu basi asingediliki au kukubali kuvua nguo dhidi ya huo kijana mdogo ambaye kiufupi ukijaribu kuangalia kiumri hawaendani kabisa. Sasa ukijaribu kuangalia ni kwamba hilo linaashiria wazi kwamba pia Semeni ana changamoto kubwa sana. Au binafsi kwa upande wako ni jambo lipi ambalo unaweza kuliona hasa haliko sawa kwa namna hiyo? Kwa sababu ukijaribu kufikiria na kuona jinsi mambo yanavyokwenda na jinsi hali iliyotokea, basi kiufupi inakuwa ni changamoto kubwa sana ambayo ipo na inajili. Ama hakika kiufupi hili ni balaa zito kinomanoma, na namna mambo yanavyokwenda basi ama hakika hili ni balaa zito. Sasa nikusiendelea kuwa na sisi, endelea kuenjoy hasa kubonyeza neno subscribe, lakini pia naendelea kufahamisha vitu vingi sana hasa vitu vinavyoendelea kwa sasa. Sasa kwa upande wa Mr. King, issue nzima King pamoja na Winnie, sasa hivi kwa kile kinachokwenda kujiri ni kwamba kuna hali au kuna hatua ambayo itafikia basi mambo yatakuja kuwa ni mazito sana, kwa sababu ya namna mambo yanavyokwenda itakuja kuwa hali nzito kwa mbeleni, kwa sababu kiufupi kuna namna, kuna muda utafika sasa kutakuwa kuna hali ambayo inaonyesha wazi kwamba hakuna namna, inabidi basi tuweze kudeti tu kwa sababu ya namna ambavyo kwa sasa mambo jinsi yalivyo. Kwa hivyo kwa sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Cha msingi tu kwamba hakikisha unabonyeza neno sawa. Lakini kwa kumalizia katika sini ya mwisho ni kwamba bahati nzuri tumeweza kumshukuru Mungu kwa sasa Sandra ameweza kuamka, na kibaya zaidi ameamka katika hali mbaya ambayo amekumbuka matukio yote ya mwisho na hali halisi ambayo kipindi kile alipokuwa akitekwa, na ameweza kujikuta akishtuka vibaya sana. Na hali hiyo basi amekuja kukutana na taarifa zingine kabisa ambazo kiufupi zimeweza kummaliza kabisa mudi yake, kwa sababu ndo kwanza kapata taarifa kwamba mtoto hayupo, yani hawana mtoto, yani hali taarifa ambazo kiufupi zinamchanganya sana na sijui kwamba itakuwaje. Basi hatua inayofuata mambo yatakuwa mazuri kabisa, lakini kitu cha msingi ni kwamba usisite kudondosha maoni yako kwa sasa, ushauri na maoni, kisha mambo yatakuwa fresh. Kulikuwa ni uchambuzi kwa kina kwa leo, niseme sina ziada. Tukutane muda na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people.
This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sandra kiukweli haamini kile ambacho anachokisikia kwamba hadi hivi sasa mtoto hayupo tena na ni ngumu kuweza kumpata. Kiukweli ni maumivu mazito sana ambayo unaweza ukayapata na kuyahisi, kwa sababu pindi ambapo ujauzito unapokuwepo basi kunakuwa na matarajio makubwa sana kwamba huyo mtoto huenda atakuwa ni mtoto ambaye atakuja kutupatia furaha hizo kwa changamoto ambazo tumekuwa tukizipitia, lakini kwa sasa ndio hivyo, changamoto imekuja kuwa kubwa sana kwa sababu ameweza kutolewa. Sasa ni bora walau iharibike tu mimba, ila kibaya zaidi ni kwamba kuna watu wenye roho mbaya kweli kweli ambao wameweza kuhusika, na sisi watazamaji tunamfahamu kabisa ni Suzi. Suzi ndiye aliyehusika, hakika inauma kinoma noma. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, kitu hamsini kwamba hakikisha kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Lakini kama bado huja subscribe, basi nikusihi muda huu sekunde chache tu, sekunde chache, bonyeza neno sasa, alafu kisha tuweze kuangazia uchambuzi na moja kwa moja hapa. Hii ni Bongo Movie Network na hapa huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina. Sasa tukiangazia vitu vingi kikubwa, lakini cha msingi ni kwamba nikufahamisha yale matukio ambayo yanakwenda kujiri. Sasa mwanzo kabisa, kama tulivyoona mwanzoni kabisa, tuliweza kuona namna gani kwa upande mzima wa King alijikuta hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Winnie, kajikuta kashaingia kwenye penzi zito pamoja na King. Sasa hii issue ilianzia pale mwanzoni kabisa ambapo wakati King na alipokuwa akienda pale nyumbani aliweza kumkuta Winnie akijikwaa pale, na pale ndipo hisia zilianza kuchechamaa, yani tuseme pale penzi ndio ambapo lilipoingia, tuseme linaingia ile tunaita kwamba yani kama chakula kimeingia chumvi na chumvi kidogo imekolea vibaya sana. Sasa hapo ndipo mambo yalipoanza kukua hai, yani ile kihalisia. Sasa hapa sasa hivi Winnie anajaribu kuforce, na tuliweza kuona namna gani ambavyo amekuwa akiwaza sana na huku akiahidi au akiamini kwamba kuna namna ambayo au kuna hali ambayo aidha kuna siku moja au kuna wakati ambao labda hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni King, basi atakuja amkubali. Yani kuna namna fulani hivi ambayo kifupi anaamini kwamba kuna namna ambayo atakuja King amkubalie. Hivyo ndivyo ambavyo kitu ambacho anachoamini kwa sasa, kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Sasa wakati haya yanaendelea ni kwamba mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli na fire, yani hapa mambo yanazidi kuwa fire kinoma noma na balaa ni zito. Sasa issue nyingine ambayo pia tuliweza kuiona hasa kwa upande mzima wa namna mambo yanavyokwenda ni kwamba kwa upande mzima wa sasa wa hali halisi ya Suzi. Suzi kwa sasa ni kama akachanganyikiwa sana, yani anapitia hali ngumu sana na amejikuta akiwa katika hali ambayo anafanya mawazo. Unajua ukimfanyia kitu kibaya mtu sometimes huwezi ukawa na amani. Sasa vitu ambavyo huwa vinachanganya sana ni pale ambapo unakuwa unawaza kwamba sasa je, kama hii siku moja akija akafahamu ukweli, mimi nitaweka wapi uso wangu? Hali yangu itakuwaje? Hapo ndipo ambapo kitu ambacho huwa sana kinampa mtu stress na mawazo, hasa pale anapojifikiria na kujiuliza maswali kama hayo. Kwa hivyo hiyo ndio hali halisi ambayo anaojifikiria, lakini pia kaamua aweze kuondoka pale aje huku walao kuja huku nyumbani kuweza kutulia. Lakini ndio kwanza siri imeanza kuvuja, kwa sababu tayari hasa kwa upande mzima wa hapa nyumbani tayari ameanza kushtukiwa na kuulizwa maswali ambayo kiufupi ni mazito sana, baada ya kuwa anauliza kwamba anakutoa hongera kwa kilichotokea. Kwa hivyo hili kiufupi ni balaa zito kinoma noma ambalo itakuja kumletea shida, kwa sababu mwisho wa siku lazima ukweli uweze kujulikana, na ukweli utakapojulikana basi hapo ndipo shida itakapoanzia. Kama vile ile mara ya kwanza alivyomteka, basi hii pia itakuja julikana, itakuwa ni hatari sana. Sasa kwa upande mzima wa Mzee Tanu kwa sasa, naye haelewi kabisa kwamba ni nini hasa kiweze kufanyika, yani hajui nini kifanyike kwa sababu hajui hali halisi ya mtoto wake Sandra ikoje, nini kinachoendelea, aidha kwa namna moja au nyingine yuko wapi. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo kifupi binafsi kwa upande wake Inamuia shida na vigumu sana hasa kuweza kufikiria sana, na hii inampa shida sana kwa sababu ni jambo ambalo kiufupi ni zito sana, na ukijaribu kulifikiria na kulichunguza basi linafikirisha sana, inaweza kusababisha kupata stress hasa kwa baba ambaye kiufupi ni balaa zito. Sasa turejee pia kwa upande mwingine bana, hasa kwa mwanasheria pamoja na Semeni. Kiufupi ni kwamba Semeni kaingia katika choo cha kike, yani hiki choo cha kike hata kama ni mwanamke lakini ndo vile kaingia choo cha kike. Si tuseme kwamba kaingia choo cha kiume au tusemeje? Yani kiufupi ukifikiria ni kwamba kwa sababu hamjui hata jina, yani hamfahamu hata jina lake, akajikuta ni kwamba ameingia kwenye mahusiano naye na katika hali ambayo kifupi yule jamaa alikuwa ni tamaa tu. Sasa leo ndio kweli unakuja kugundulika kwamba huu dingi au mwanasheria wa mchongo jamaa na mke na ameoa. Sasa hili ni balaa zito kwa sababu tayari hapo Semeni kashaingia kwenye majanga mazito sana ambao kiufupi hata afanyeje itakuwa ni balaa zito. Lakini cha ajabu ni kwamba bado hajajua, hajamfahamu huyo mke wake. Kwa hivyo moja kwa moja kaahidi kwamba atahakikisha anapambana kuweza kuhakikisha anamharibia naye ndoa yake kama alivyomharibia maisha yake, basi ndio hicho kitu ambacho naye pia atakwenda kukifanya. Lakini hii na naona ni jambo ambalo kiufupi linakuwa haliko sawa, kwa sababu kwa upande wa Semeni kama ni mtu ambaye angekuwa anajiheshimu basi asingediliki au kukubali kuvua nguo dhidi ya huo kijana mdogo ambaye kiufupi ukijaribu kuangalia kiumri hawaendani kabisa. Sasa ukijaribu kuangalia ni kwamba hilo linaashiria wazi kwamba pia Semeni ana changamoto kubwa sana. Au binafsi kwa upande wako ni jambo lipi ambalo unaweza kuliona hasa haliko sawa kwa namna hiyo? Kwa sababu ukijaribu kufikiria na kuona jinsi mambo yanavyokwenda na jinsi hali iliyotokea, basi kiufupi inakuwa ni changamoto kubwa sana ambayo ipo na inajili. Hakika kiufupi hili ni balaa zito kinoma noma, na namna mambo yanavyokwenda basi hakika hili ni balaa zito. Sasa nikusiendelea kuwa na sisi, endelea kuenjoy hasa kubonyeza neno subscribe, lakini pia endelea kufahamisha vitu vingi sana hasa vitu vinavyoendelea kwa sasa. Sasa kwa upande wa Mr. King, issue mzima King pamoja na Winnie, sasa hivi kwa kile kinachokwenda kujiri ni kwamba kuna hali au kuna hatua ambayo itafikia basi mambo yatakuja kuwa ni mazito sana, kwa sababu ya namna mambo yanavyokwenda itakuja kuwa hali nzito kwa mbeleni, kwa sababu kiufupi kuna namna, kuna muda utafika sasa kutakuwa kuna hali ambayo inaonyesha wazi kwamba hakuna namna, inabidi basi tuweze kudeti tu kwa sababu ya namna ambavyo kwa sasa mambo jinsi yalivyo. Kwa hivyo kwa sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Cha msingi tu kwamba hakikisha unabonyeza neno sawa. Lakini kwa kumalizia katika sini ya mwisho ni kwamba bahati nzuri tumeweza kumshukuru Mungu kwa sasa Sandra ameweza kuamka, na kibaya zaidi ameamka katika hali mbaya ambayo amekumbuka matukio yote ya mwisho na hali halisi ambayo kipindi kile alipokuwa akitekwa, na ameweza kujikuta akishtuka vibaya sana. Na hali hiyo basi amekuja kukutana na taarifa zingine kabisa ambazo kiufupi zimeweza kummaliza kabisa mudi yake, kwa sababu ndo kwanza kapata taarifa kwamba mtoto hayupo, yani hawana mtoto, yani taarifa ambazo kiufupi zinamchanganya sana na sijui kwamba itakuwaje. Basi hatua inayofuata mambo yatakuwa mazuri kabisa, lakini kitu cha msingi ni kwamba usisite kudondosha maoni yako kwa sasa, ushauri na maoni, kisha mambo yatakuwa fresh. Kulikuwa ni uchambuzi kwa kina kwa leo, niseme sina ziada. Tukutane muda na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. Sandra kiukweli haamini kile ambacho anachokisikia kwamba hadi hivi sasa mtoto hayupo tena na ni ngumu kuweza kumpata. Kiukweli ni maumivu mazito sana ambayo unaweza ukayapata na kuyahisi, kwa sababu upindi ambapo ujauzito unapokuwepo basi kunakuwa na matarajio makubwa sana kwamba huyo mtoto huenda atakuwa ni mtoto ambaye atakuja kutupatia furaha hizo kwa changamoto ambazo tumekuwa tukizipitia, lakini kwa sasa ndio hivyo, changamoto imekuja kuwa kubwa sana kwa sababu ameweza kutolewa. Sasa ni bora walau iharibike tu mimba, ila kibaya zaidi ni kwamba kuna watu wenye roho mbaya kweli kweli ambao wameweza kuhusika, na sisi watazamaji tunamfahamu kabisa ni Suzi. Suzi ndiye aliyehusika, hakika inauma kinoma noma. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi kwamba hakikisha kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Lakini kama bado hujasubscribe, basi nikusihi muda huu, sekunde chache tu, sekunde chache, bonyeza neno sasa, alafu kisha tuweze kuangazia uchambuzi na moja kwa moja hapa. Hii ni Bongo Movie Network na hapa huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina. Sasa tukiangazia vitu vingi kikubwa, lakini cha msingi ni kwamba nikufahamisha yale matukio ambayo yanakwenda kujiri. Sasa mwanzo kabisa, Kama tulivyoona mwanzoni kabisa, tuliweza kuona namna gani kwa upande mzima wa King alijikuta hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Winnie, kajikuta kashaingia kwenye penzi zito pamoja na King. Sasa hii issue ilianzia pale mwanzoni kabisa ambapo wakati King na alipokuwa akienda pale nyumbani aliweza kumkuta Winnie akijikwaa pale, na pale ndipo hisia zilianza kuchechamaa, yani tuseme ya pale penzi ndio ambapo lilipoingia, tuseme linaingia ile tunaita kwamba yani kama chakula kimeingia chumvi na chumvi kidogo imekolea vibaya sana. Sasa hapo ndipo mambo yalipoanza kukua hai, yani ile kihalisia. Sasa hapa sasa hivi Winnie anajaribu kuforce, na tuliweza kuona namna gani ambavyo amekuwa akiwaza sana na huku akiahidi.